E, Salama, yaani umekuwa mahiri kweli kuendesha gari ese, mpaka nashangaa.
Ah, kaka, ni mwaka wa nne sasa naendesha unajua.
Ah, ndio maana.
Eh, sasa kaka, tutapitia hapo kwenye hoteli yangu inaitwa Salama Hotel View Park. Tupate chakula kidogo, halafu tutaendelea na safari yetu, si ndio?
Ah, sawa tu. Wewe ndio unayeniongoza leo. Mimi popote unapotaka twende, niko tayari.
We, sasa kama je nimeamua nikakutupe baharini kule, utakuwa uko tayari?
Eh, sasa kama umeamua kaka yako akazame kwenye maji, mi nikatae vipi? Si dada kaamua bwana? Naenda tu.
Ah, Brighton ni muongo, muongo. Nimefurahi sana kuwa na wewe kaka leo. Afadhali nimepata company.
Okay.
Haya, tumefika kaka.
Aha, ndio hapa.
Yap.
Okay, ni pazuri.
Acha utani wako bwana, twende.
Ah, dada Salama, yaani wafanyakazi wako wanapika chakula kitamu, sijapata kuona isi. Halafu wao ni watanashati. Ah, umefanya kazi kubwa sana. Yaani nakupa hongera sana dada, sana. Umewezaje kusimamia kampuni nzuri namna hii?
Ah, ni Mungu tu kaka. Kwanza nataka nikutambulishe kwa wafanyakazi wangu wote wakufahamu.
Oh, sawa tu dada.
Haya jamani, nashukuru kwa kuwa wafanyakazi wangu wote mmeitikia wito wa kikao hiki cha dharura. Na kwanza kabisa ninapenda kuwasalimu wote, habari zenu. Na jambo la pili nililowaitia hapa, ninaomba niwatambulishe mgeni aliye mbele yetu. Huyu hapo mnayemwona, huyo ni kaka yangu anaitwa Brighton, na ni kaka yangu kabisa wa damu. Kwa hivyo wakati wowote atakapokuja hapa atambulike hivyo kwamba ni ndugu yangu, na chochote atakachosema ninaomba asikilizwe na mumtii. Ni hilo tu. Zaidi sana ninawatakia uwajibikaji mwema. Asanteni.
Boss, huyu sio ndio yule mteja aliyepotezaga fahamu hapa? Alianguka akapoteza fahamu, ukasema tumuwahishe hospitali kwa sababu unafahamiana naye, au nimemfananisha?
Aha, ni stori ndefu Steve, ni stori ndefu. Mimi nimezaliwa siwafahamu ndugu zangu. Yaani kwa habari ya kaka, dada, nilikuwa nasikia kwa majirani tu, nilikuwa sifahamu ndugu zangu. Lakini sasa hivi nimewafahamu ndugu zangu. Yaani nina furaha, jamani niacheni tu. Sasa jamani, bila kupoteza muda, mimi na kaka yangu tunaelekea kwenye semina ya wafanyabiashara ambayo itafanyika huko mjini, na mgeni rasmi atakuwa ni mtoto wa waziri mkuu wa Sweden. Kwa hivyo nyinyi endeleeni na majukumu yenu. Kwaherini. Acha tuwahi kaka, muda umeenda sana.
Ya, ni kweli.
Unajua kaka, hizi semina mara nyingi huwa zinasaidia sana sana, hasa ukiwa mfanyabiashara mwenye ndoto za kuwa mfanyabiashara mkubwa. Kwa kweli ni nzuri sana, yani sio za kukosa.
Eti eh?
Kabisa. Hata kama watakutoza pesa labda ya kiingilio au chochote, yani we focus kile ambacho unakwenda kukipata. Ni nzuri sana, yani ni nzuri kuhudhuria kila mara kila mara. Kama hii semina ambayo tunakwenda sasa hivi, ambaye ni mgeni rasmi, ambaye ndio huyo ambaye ndio atakayekuwa anahutubia pale au anafundisha, ndio huyo mtoto wa waziri mkuu wa Sweden, anaitwa Miss Angel. Huyo ni mzuri sana, nimeshawahi kuhudhuria semina iliyofundishwa na yeye kabisa, yani utaniamini kaka, twende ukamuone. Anafundisha vizuri sana na ana mbinu nyingi sana, yani akikufundisha unatoka pale yani ukiwa uko cream kabisa.
Okay.
Kaka, semina imeisha vizuri.
Umeamini sasa jinsi inavyokuwa nzuri?
Nimeamini kabisa. Kumbe ndo inakuwa nzuri hivi.
Halafu kaka, mbona yule Miss Angel tangu tunaingia mpaka anapofundisha amekuwa anakuangalia sana. Sijui kama umeligundua hilo. Yaani tulipokuwa tunaingia alikuwa anakuangalia sana. Akawa yani mpaka yule mwenzake yule wa pembeni alipomshtua ndio akashtuka, lakini macho yote alikuwa anakuangalia wewe, na wakati anafundisha alikuwa anakuangalia wewe. Mimi nilikuwa nausoma ule mchezo pale. Sijui kama wewe umegundua hiyo kitu.
Salama, umeanza. Umeanza utani wako. Mimi niligundua hilo, lakini niliona labda ni kawaida tu, sikushangaa sana.
Kweli kaka? Kweli, sio kwamba nina wivu, ni kweli kaka. He, Miss Angel huyo anakuja, si ndio?
Habari yako kaka?
Ah, salama tu dada.
Samahani kaka, naomba muda wako hata dakika 2 tu.